Faida za umuhimu wa kuwa na muda wako binafsi na Mungu. Faida tataja mambo saba. La kwanza, tuombe kidogo. Baba, bado tunatamani sana kuendelea kusikia kutoka kwako. Mimi ni nani? Ni chombo tu nitumie, lakini wewe Yesu, sema na watu wako kwa jina la Yesu, amina. Jambo la kwanza, unapokuwa na nafasi na Mungu wako, unapotenga muda wako binafsi na Mungu wako na ukadumisha hilo, jambo la kwanza ambalo utalipata, inakuwezesha kuwa na uwezo wa kubeba uwepo wa Mungu. Hiyo inakuwezesha kabisa, unakuwa na uwezo wa kubeba uwepo wa Mungu. Hautakuwa peke yako, unabeba uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo inakusaidia sana, hiyo inakusaidia. Yaani mapepo yanaweza yakatambua uwepo wa Mungu kwako. Kwa nini yalipokutana na Yesu yakatetemeka? Yalikutana na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mapepo, majini hayaridhiki kukaa mahali palipo na uwepo wa Mungu. Lazima yatishike, lazima yaogope, lazima yatetemeke. Uwepo wa Mungu, unakuwa na uwepo wa Mungu. Wewe ambaye unakuwa na tabia ya kuongea na Mungu, tabia ya kumpatia Mungu nafasi, unatafakari, unaongea naye, tayari uwepo wa Mungu unakuwa ndani yako. Changamoto zinapokuja zitakutana na uwepo wa Mungu. Kuna mishale itakuja maishani mwako, itakutana na uwepo wa Mungu.
Amina.
Tukasoma Yakobo 4:8. Mkaribieni Mungu naye atafanya nini?
Atawakaribia.
Atawakaribia. Mkaribie, kwa sababu umemkaribia, kwa sababu umejenga tabia hiyo ya kumkaribia. Kwa hiyo Bwana anapokukaribia ndio uwepo wake uko hapo. Wewe hauko peke yako, wewe sio wa kawaida. Yaani wewe unapata nguvu nyingine. Kwa hiyo hiyo inakufanya uwe tofauti na wale wasio na muda na Mungu. Kadri unavyojenga tabia hiyo, inakufanya wewe utembee na uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ndugu zangu, tunahitaji kutembea na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unahitajika katika maisha yetu. Yaani katika dunia hii iliyoharibika, unajua dunia imejaa na mambo ya giza, mapepo, majini yako katika dunia hii, na watu wengi wanasumbuliwa na nguvu za giza. Uwepo wa Mungu utaonekana na watu wa Mungu hata katika nyumba zao, lazima uwepo wa Mungu utaonekana.
Amen.
Kitabu kile cha Zaburi, msomaji wangu,
Naam.
haya, nenda Zaburi 114 fungu lile la kwanza hadi fungu la 7.
Zaburi 114 fungu la kwanza hadi la 7, neno la Mungu linasema, Haleluya.
Aha.
Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni.
Ndiyo. Israeli alipotoka wapi?
Misri.
Ni kweli Israeli alitoka Misri. Ehe.
Yuda ilikuwa patakatifu pake,
Ndiyo.
Israeli milki yake. Bahari iliona ikakimbia.
Sikiliza maneno hayo yanayofuata. Kwanza anaanza kwa kusema Israeli alipotoka Misri. Israeli ni nani? Israeli ni taifa la Mungu, ni watu wa Mungu, wametoka Misri wakiwa na uwepo wa Mungu, wametoka Misri hawako peke yao. Kwa hiyo anasema katika hilo fungu linalofuata.
Mstari wa pili anasema, Yuda ilikuwa patakatifu Pake.
Ehe. Yuda ilikuwa patakatifu pake. Kwa hiyo Israeli alikuwa mahali patakatifu, maana ametoka Misri na ana uwepo wa Mungu. Nini kinatokea? Angalia Israeli akiwa na uwepo wa Mungu katika fungu lile la 3 linasema
Anasema bahari iliona ikakimbia.
Bahari iliona uwepo wa Mungu kwa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Bahari ikakimbia. Kwa nini bahari inakimbia? Imeona uwepo wa Mungu kwa Israeli. Imeona uwepo wa Mungu kwa Israeli. Bahari inakimbia, maana Israeli hayuko peke yake. Israeli ana uwepo wa Mungu. Bahari iliona ikakimbia. Kinachofuata,
Yordani ilirudishwa nyuma.
Yordani pia ikarudishwa nyuma. Kwa nini Yordani inarudishwa nyuma? Uwepo wa Mungu kwa Israeli. Uwepo wa Mungu umeandamana na Israeli, na hivyo hata Yordani inarudi nyuma, haiwezi kustahimili mbele ya uwepo wa Mungu. Nenda fungu la 4.
Mstari wa 4 anasema milima iliruka kama kondoo waume,
Hata milima nayo ikaruka. Kwa nini? Uwepo wa Mungu. Vilima navyo.
vilima kama wana kondoo.
Fungu la 5.
Ee bahari, una nini ukimbie?
Bahari una nini? Bahari inaulizwa swali. Bahari, mbona unakimbia? Una nini?
Yordani, urudi nyuma?
Na wewe Yordani hata unarudi nyuma, kuna nini kimekurudisha?
Enyi milima, mruke kama kondoo waume?
Ndiyo, endelea.
Enyi vilima, kama wanakondoo?
Endelea.
Mstari wa 7,
Sasa mstari wa 7 unatoa jibu.
tetemeka ee nchi mbele za uso wa Bwana.
Tetemeka ee nchi, ni kwa sababu kuna uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwepo wa Bwana ndio unaofanya bahari itetemeke. Uwepo wa Bwana ndio uliofanya Yordani irudi nyuma. Uwepo wa Bwana ndio uliofanya milima itetemeke. Kwa hiyo ndiyo maana anauliza swali, wewe Yordani, kwa nini urudi nyuma? Ewe bahari, kwa nini ukimbie? Halafu analeta jibu, tetemeka, maana umekutana na uwepo wa Bwana. Tetemeka e nchi, mbele za uso wa Bwana, mbele za uso wa Mungu wa Yakobo. Wapendwa, wale wanaotembea na uwepo wa Bwana, lazima nguvu za giza zitatetemeka.
Amen.
Lazima yale yote matisho yanayokuja kwako yatatetemeshwa.
Amina.
Kama bahari ilitetemeka, kama Yordani ilirudishwa nyuma, je, si zaidi hayo mengine madogo yanayokuja kama bahari, yanayokuja kama Yordani, yanayokuja kama milima, yanakuja kama milima katika maisha yako. Yako mambo yanakuja kama milima, yanasimama mbele yako kama milima. Uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana ambao unakuwa nao wewe, mtu ambaye unamtafuta Bwana, una nafasi na Bwana, unatenga muda kwa ajili ya Bwana, huo utafanya hayo mengine yote yatambue, yatambue. Siku moja nikiwa katika mtaa niliotoka kabla sijaja kwenye mtaa wa Tegeta, nilipigiwa simu. Pigiwa simu ilikuwa majira ya saa 4 usiku. Napigiwa simu na mtu mmoja naye mfahamu. Akasema, "Pastor, mke wangu hajisikii vizuri na amesema nikupigie. Amesema nikupigie, anataka kuongea na wewe." Kwa hiyo nikamwambia basi mpatie simu. Alipompatia simu ili tunaanza kuongea, kumbe alikuwa ameingiliwa na majini yakaripuka. Nikajua haya. Kwa hiyo hata mazungumzo ya kuendelea, maana hata simu yenyewe nasikia alitupa. Mama, nasikuona tena kinachoendelea hapo. Ai, kelele hiyo, halafu sikusikia tena sauti. Sasa akanipigia mume wake akasema, "Pastor, ulipoanza kuongea naye akapandisha, kumbe yuko na shida. Naomba uje mchungaji." Saa 4.
Hata sikumwaga mke wangu, niliondoka. Ila nilichokifanya, nilipiga magoti kwanza, nikamwambia Baba, ninakwenda kwa hicho nilichokisikia, najua tayari ni vita. Si ndio jitu jamani? Hilo ni jitu tayari. Hilo ni jitu linalojiinua, linahitaji Daudi alishughulikie, naye ni Yesu mwenyewe. Nilijua mimi sitaweza kulishughulikia. Nikakimbia kwenye magoti kutafuta uwepo wa Mungu kabla sijaenda. Baba, naenda, ninachokuomba nisiende peke yangu, naomba niende na wewe. Nikifika mapepo yatambue niko na wewe. Nilipoingia akalipuka. Oh, pasta, umekuja na majeshi, mbona majeshi makubwa pasta, unatuumiza. Nikasema haleluya kimoyomoyo. Ndio kile nilichomwambia Mungu, nikifika mapepo yatambue niko pamoja na wewe, mimi siwezi shughuli. Unajua ndugu zangu wapendwa, sisi hatuwezi kukabiliana na mapepo, hatuwezi kukabiliana na majini, hatuwezi, shetani hatumwezi sisi, hatumwezi. Anayemweza ni mwanaume mmoja, Yesu Kristo.
Amen.
Huyo anaweza.
Amina.
Tafuta uwepo wa Bwana, mtafute Yesu, tembee naye, atakuwezesha.
Amina. Amen.
Uwepo wa Bwana. Wapendwa, tatizo sio mtu anayekuloga. Shida ni kwamba anayekuloga ameona nini kwako. Kama hajakutana na uwepo wa Mungu ataendelea kukuloga. Lakini akikutana na uwepo wa Mungu, huko kuloga kwake hakuna nguvu.
Amina.